Hii lugha ya hasara na faida inatumika sana katika Qur'an, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupa taswira mpya kinyume na ile tunayoifahamu sisi. Ni kweli kwamba watu wa Maka miongoni mwa shughuli zao zilikuwa biashara, na biashara maana yake ni kubadilishana, unatoa fedha unapewa mali, au biashara za awali unatoa bidhaa unapewa bidhaa, zile barter trade. Kwa hivyo maana ya biashara ni kubadilishana, kutoa na wewe kupewa. Na biashara tunayoifahamu sisi binadamu ni biashara inayohusu mali, ima kutoa mali ukapewa mali, au kutoa fedha iliyopewa thamani. Ni karatasi tu, lakini imepewa thamani na hauipati ila kwa jitihada fulani zenye thamani, ukaitoa na wewe ukapewa chenye thamani, ukapewa bidhaa. Hiyo ndio biashara. Lakini kwa kuwa Uislamu ulipokuja ulileta mapinduzi ya kitamaduni, mapinduzi ya kifikra vile vile, kuwahamisha Waislamu kuelewa kwamba kama ambavyo kuna biashara inayohusisha vitu ambavyo ni material vya kimada, kuna biashara vile vile inayohusisha mambo ya kiroho. Kama ambavyo kuna maradhi yanayohusu mwili wa binadamu, vile vile kuna maradhi ya kiroho. Ili binadamu katika maisha yake vitu viwili hivi viende sambamba, awe anaendeshwa na mambo ya kimaterio, lakini na mambo ambayo ni spiritual, yani mambo ya kiroho vile vile yawe na sehemu katika maisha yake. Kwa hivyo biashara si tu katika mambo ya kimaada, katika bidhaa ambazo zinaweza kuonekana, zinaweza kuhisika, bali kuna biashara nyingine. Na si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza kuhusu mambo ya kiroho huonesha kwamba yale ya kiroho ndiyo ya msingi kuliko haya ya kimada. Kwa hivyo kuugua malaria, kuugua matatizo ya kimwili, afya ya mwili, kwa maana ya kwamba ikawa wewe umepata ulemavu au una homa au una maradhi yoyote yale mengine, ni jambo jepesi sana kuliko kuwa na maradhi ya moyo, maradhi ya kiroho ambayo Mungu anasema fi qulubihim maradh. Kwa hivyo maradhi ya husda ni maradhi mabaya zaidi kuliko homa, kwa sababu matibabu yake ni ya tabu zaidi na athari yake ni kubwa zaidi. Maradhi ya mtu kutokukinai au kutoridhika au kuwa na dukuduku, kuwa na chuki na binadamu wenzake ni maradhi makubwa sana kuliko maradhi ya mwili ya viwiliwili vya binadamu, kwa sababu athari yake ni kubwa zaidi. Bali wataalamu wanathibitisha kwamba haya maradhi ya kiroho haya yanaweza kusababisha maradhi ya mwili vile vile. Yaani mtu anaweza akapatwa na sukari kwa sababu ya maradhi ya kiroho. Anaweza kupatwa na presha kwa sababu ya maradhi ya kiroho. Kwa hivyo hatari yake ni kubwa zaidi. Sasa kama ambavyo binadamu anafahamu biashara hii, biashara ya kuuziana bidhaa, afahamu vile vile kuna biashara nyingine. Na ndipo Mwenyezi Mungu anatumia neno hasara, kwamba vile vile kuna hasara nyingine ni kubwa zaidi. Kuna kupata hasara ya nafsi yako. Hii ni hasara kubwa kuliko kupata hasara ya mali.
Mtu aliyepata hasara ya nafsi yake na mtu aliyepata hasara ya mali yake, ni bora kupata hasara ya mali kuliko hasara ya nafsi. Sasa Mungu anahitimisha wasifu wa watu hawa kusema kwamba watu hawa ulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa waliomzulia Mwenyezi Mungu uongo, wakamkanusha Mwenyezi Mungu, vile vile wakaweka vikwazo juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu, wakawa ni wapotoshaji, wakaishi maisha ambayo si ya kumpokea Mungu. Hawa ni watu ambao wamepata hasara za nafsi zao.